Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Kama kuna mtu anahitaji kukupa ushahidi wa kwamba kuna uhakika, ni Yesu. Nawapa uzima wa milele. Hiyo yenyewe ni ushahidi tayari ya kwamba hiki kitu sio famba, hiki kitu hakiharibiki, wala hawatapotea kamwe. Alafu akasema personality ya huyo mtu anaye, kisha unapata hicho kitu, asemaje? Wala hakuna atakayewapokonya katika mkono wangu. Kwa basically ni utendaji ambao Mungu amefanya ndani ya mwamini kwa kumpa roho wake ambao hauwezi kuwa revoked, hauwezi kurudishwa, hauwezi kuondoshwa kwa sababu zifuatazo. Moja ni uzima wa milele. Namba mbili, ukipata huo uzima wa milele ni uhakika ya kwamba hautapotea kamwe. Namba tatu, inategemea nguvu za aliyekupa, maana hakuna awezaye kuwapokonya katika mikono yangu. Uzima wa milele ni kulindwa kwenye uharibifu, kuwa salama mkononi mwa Mungu.